Mtazamaji na mfuatiliaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu na notification mara tunapopost video zetu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia juu ya wadudu na magonjwa yanayoharibu matikiti katika hatua za mwanzoni kabisa. Kutokana na maombi ya wasikilizaji na watazamaji wa Nemi TV, tumelazimika kurudia kipindi hiki na hasa tukizungumza juu ya inzi wanaoharibu matikiti. Kwa hiyo leo tutajikita hasa kumzungumzia inzi huyu, namna anavyoweza kuharibu matikiti hasa yanapokuwa yakianza kuzaa. Ikumbuke kwamba matikiti yanapoanza kuzaa, hatua ya muhimu sana ni kulinda maua na matunda yale yanayozaliwa ili yaweze kustawi, kwa sababu ndiyo yatakayokupa kipato wewe mkulima.
Kwa hiyo hapa nimeleta makala hii ili tuweze kuangalia namna ambavyo inzi huyu wa matikiti anaweza kudhibitiwa na tukapata matokeo mazuri. Mara nyingi inzi huyu wa matikiti hutokea katika kipindi cha matunda yanapoanza kuzaliwa, na wakati huo hasa unapokuwa umelima kipindi ambacho maembe yamekuwa mengi sana, inzi hawa huwa ni wengi sana katika shamba. Kwa hiyo nilisema ya kwamba ili uweze kumpata huyu inzi lazima utumie mtego, manake uweke mitego katika shamba lako na utaweza kuwanasa inzi hawa ambao ni waharibifu. Na unapokuwa umeweka mitego hiyo, nikasema katika eka moja unaweza ukaweka mitego minne ili uweze kuwanasa. Na nimekuletea picha ya inzi hawa namna wanavyoonekana kwenye skrini yetu.
Ukiangalia mwanzoni kabisa mwa video hii utaona kama kuna kama inzi fulani hivi wameshikwa kiganjani, au ndio tunaozungumzia inzi au inzi wanaoharibu matikiti. Sasa zipo dalili ambazo zitakuonyesha kwamba matunda yako yameharibiwa na inzi hawa. Na dalili namba moja utayaona utaanza kuona matunda kama vile hayakui hivi au hayaongezeki, na ukilichuma lile tunda utakuta limenywea, lakini unapolimenya kwa ndani, cha ajabu utakuta hakuna mdudu yoyote.
Dalili namba moja,
Basi ukishaona hivyo ujue matunda yako hayo yanagongwa. Unajua mtazamaji, kikawaida tunda la matikiti kila siku endeo kwa Mungu lazima ukute limeongezeka. Kwa hiyo unapotembelea shamba lako ukagundua kwamba matikiti hayaongezeki, ni dalili ya kwamba mdudu huyu ameanza kuharibu shamba lako. Na ukiangalia pia utakuta matunda ambayo yamezaliwa unaona kama huyaoni kabisa, kwa sababu kikawaida unapotembea katika shamba lako lazima uwe unaona matunda yanaongezeka na yanakuwa yanatofautiana ukubwa. Lakini dalili nyingine ni pale unapochuma tunda lako lile ambalo unahisi limeharibiwa, unapolimenya mle ndani hukuti wadudu. Hiyo ni dalili namba moja. Nyingine ya pili ya kugundua kwamba mdudu huyu anagonga matikiti yako. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kugusa alama ya kengele ili uwe unapata video zetu, unakuwa wa kwanza kupata video zetu mara tunapoposti. Nikutakie ukulima mwema wa matikiti na mafanikio yaliyo makubwa. Usisahau kutuandikia na kucomment. Asante.